Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Maganga. Wakati huu nazungumza na shabiki wa Simba Kisugu. Ligi imesimama lakini mji umechangamka. Young Africans hawapoi, hawaboi. Wameondoa mtu, wameleta mtu. Kisugu anatuambia nini kuhusiana na kocha wa Young Africans mpya Sidi Romavic? Wamewaletewa chuma. Alikamwe anatamba kweli kweli. Kisugu.
Yes.
Mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema.
Kisugu umeanza kuwa shehe ya haya.
Kwa nini tena kaka? Kwa nini?
Wewe si ulisema hadi Christmas?
Ni kweli Christmas tayari ishafika au bado? Ishafika au bado?
Bado.
Mwamba yuko wapi Gamondi?
Yuko bichi kwa kuna picha yake moja yuko bichi.
Yuko bichi, sema anasubiria mzigo wake. Moja katika makubaliano ya kuvunja mkataba kuhakikisha analipwa haki zake zote za msingi. Mimi nina ushahidi. Na makubaliano yaliyokubaliana mimi nina kopi. Moja ya Gamondi hatakiwi kuondoka kuhakikisha haki zake za msingi zimefanyaje? Zimepatikana. Na kipindi chote atakachokaa wakati anasubiria haki, Yanga ndio amhudumie. Na ndio maana Mwamba sasa hivi anakesha kwenye hoteli ya nyota 5 anaogelea tu.
Ipo kimkataba hiyo.
Iko kimkataba, wamekubaliana. Na ndio maana mpaka sasa hivi management ya Yanga inakaa inajiuliza, huyu Kisugu ya mambo anajuaje? Na kama kuna kiongozi yoyote, Mwamba yoyote anaweza kutoka mbele aje kukana, aje kukataa ambayo mimi nafanyaje? Nayozungumza. Sosi kupitia Mpenja TV nilizungumza. Na niliwahi kusema kwamba hii mechi ya Tabora inakwenda kumuondoa Gamondi. Gamondi ameondoka kuondoka.
Amekula nyoya.
Najua ninachozungumza na watu wawe na heshima na mimi ninachozungumza. Na niliwaambia wakija KMC huko moto utalipuka. Kuna lugha nilitumia nikasema juu kuna pamba, chini kuna nini? Moto. Unawaka taratibu, iko siku utatokezea watu wanafanyaje, wataujua. Hakuna jambo baya Yanga litawetesa kama ile jambo ambalo wao kukusudia kuja KMC. Babu yule wa Msumbiji yule ameagizia jini mahangaiko huyo. Pa! Huyo ukipigwa kazi yako unahangaika tu. Moja ikae, mbili ikae.
Kashalifungulia.
Kidogo tukapiga jini mahangaiko pap. Na ananiambia akimaliza kupiga jini mahangaiko anapiga jini mfarakano. Watu wanafarakana, watu wanafanya mambo yao. Huu mwaka ubaya ubwela sherehe. Na ndio maana leo waandishi, hayuko mwandishi yote duniani anayeweza kutoa ushahidi wa Gamondi kwa nini ameondoka Dar es Salaam Young Africans. Hayupo.
Si kwa sababu timu ilikuwa haina mwenendo mzuri.
Haiwezi kuniambia timu haina mwenendo mzuri. Timu imefanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho barani, klabu bingwa barani Afrika, mwalimu nani?
Gamondi.
Timu imechukua ligi ya NBC, mwalimu nani?
Gamondi.
Kwenye mechi ya 48 timu imefungwa mbili, unasema mwalimu hajafanya vizuri. Sasa nyinyi hamtaki kusema na ukweli mnaujua waandishi.
Sisi hatujui
ukweli ugomvi wa uongozi, ukweli ugomvi wa uongozi wa kugombea hii kitambaa cheupe ndio nakwenda kumuondoa Gamondi Yanga. Kweli huo ndio ukweli. Shehe, nendeni mkaseme, nendeni mkausaidie mpira huu. Kama ugomvi ambao nyinyi mnagombea swala la mahusiano huko nje, swala mmegombana huko kitambaa cheupe, Gamondi kamzidi kiongozi kuchukua demu ndio mnamfukuza. Huu ndio ukweli. Na ndio maana katika maamuzi waliokuwa kumfukuza Gamondi kuna wengine hawajakubali, wamekataa hilo, wamepinga ndani ya kikao. Mimi ushahidi ninao.
Kisugu, hizi za ndani ulizitoa wapi?
Kwa sababu jambo la Gamondi timu mkisema imeshuka, si jambo la kukaa la kuzungumza kumuuliza mwalimu timu kwa nini timu inashuka. Why unakwenda kuchukua maamuzi ya moja kwa moja? Mimi nawaambia wanachama wa Yanga, kwa sababu watani zangu mimi hawa lazima niwashtue kwamba kuna muda mwingine ugomvi wa maslahi ya mtu hautakiwi kuingizwa kwenye timu. Na ndio maana leo waandishi wa habari hamwezi mkatoa ushahidi Gamondi kwa nini kaondoka, msemi. Wewe hujui?
Wanasema matokeo mabaya.
Wewe hujui kama kiongozi wa Yanga alikuwa na ugomvi wa kugombea na nini na nini kitambaa cheupe pale. Gamondi mzungu kashinda game. Jamaa na ngozi nyeusi kapigwa chini akamwambia mimi nitakutafutia sababu we.
Akatafutiwa mlango wa kutokea.
Mwanangu wote njooni muje hapa niwaambie maisha sasa ni magumu.
Lakini wameleta chuma.
Tofauti na zama. Yule alokuja anaitwa Dukulia Mwitu shehe.
Anaitwa
yule Dukulia Mwitu. Nenda kauliza Ndengeleko nini maana ya Dukulia Mwitu. Huwezi ukaambia watu akilini unataka mashindano makubwa kwenda kufanya vizuri. Na mimi nawaambia hii wekeni kwa ushahidi Mpenja TV. Wale hawapati hata pointi moja katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Bwana Kisugu.
Hawapati.
Wakipata.
Yule mwalimu wewe nipe rekodi yake, amewahi kushinda tournament hata ya kiatu tu toka anze kucheza.
Sasa alikuwa kwenye timu ya kawaida.
Kwa hiyo kuja timu sasa hivi inatembea kichwa chini miguu juu, sio kawaida.
Sasa hii si wanasema timu kubwa.
Hiyo timu ina wachezaji au ilikuwa haina wachezaji?
Na wachezaji.
Na hii kwa nini kula wewe katika historia yako mwalimu timu gani kafanikiwa?
Ina wachezaji.
Wewe dukulia mwitu.
Kutoka kule kaiacha timu ya mwisho.
She hajawahi, sio timu ile tu.
Mechi
Kwani ile Galaxy ile ya South Africa, Ajax ya South Africa, sio kwa kufundisha?
Galaxy.
Galaxy ya South Africa. Swali moja tu jiulize. Kabla ile timu alifundisha timu gani? Mbona msemi? Wewe ndio mlikuwa mnamtangaza nyie Ateba hujafanya vizuri, Simba istahili kuchukua mchezaji kama huyu. Ukiona Alhamisi jua Ijumaa inafanyaje? Inakuja. Watu waambie kabla timu yake ya South Africa ambayo kacheza mechi 6 kapigwa mechi 4 kasuluhu 2. Kafundisha timu gani? Wana Yanga waamke. Wana Yanga wasikubali hili.
Unasema wana Yanga wamelala?
Sasa wana Yanga sasa hivi si kama wale wadudu wanaotoka nani, wale wanatoka Bukoba wanaitwaje wale?
Ah bwana.
Senene wale. Si senene wale. Wale senene asili yake kwa kamata unatia kwenye chupa. Unafunga juu nga, ndio mashabiki wa Yanga.
Akina mwalimu hao.
Wote.
Akina Godi Yanga.
Wote.
Akina Fumao.
Kama senene tu aliotoa kwenye chupa afu mwanaume akafunga juu nga. Ukitaka kutoka mpaka fanyeje?
Mpaka kufungua.
Sasa wafunguliwa kumlemula kazi yao wanapapatika tu. Gamondi wala, Gamondi wala. Ugomvi wa kitambaa cheupe mumondoa Gamondi.
Lakini wana Yanga wenyewe wanafurahi Gamondi kuondoka.
Lazima wafurahi kwa sababu maskini hawajui mbele, hawajui nyuma. Watakosa kufurahi?
Wenyewe wanasema wameleta mashine ya Kijerumani.
Subutu.
Ah bwana Kisugu.
Wao rafiki yangu wanaishi kwa kuiga. Wanaishi kwa kuiga. Si umeelewa vizuri? Wanaishi kwa kuiga. Na ukitaka kuamini kuishi kwa kuiga, huyu kocha alikuwa anafundisha wapi?
Afrika Kusini.
Kocha wa Simba katokea wapi?
Afrika Kusini.
Sisi tumemtoa Robertinho alitokea wapi? Brazil.
Brazil.
Si ndio? Gamondi katokea wapi?
Argentina.
Huo ukanda unafanana ufanani? Wameferi shekhe.
Kwa wanawaigeni nyinyi.
Mdogo mdogo sasa hivi kama mshumaa tu Yanga unakwisha kunateketea. Unawaka kunateketea. Mungu huyu.
Ah bwana.
Kaka watu wapo. Babu kanambia mimi naleta jini mahangaiko. Na bado shehe msururu.
Baya ubwela.
Kuna mmoja tayari kashaandika barua anataka kurudi Clouds akafanya kazi. Wewe unajua? Mimi nasema kinichukia nichukie tu. Kwa sababu mimi vyanzo vyangu viko ndani mwao. Na hawavijui mpaka dunia inaisha hii.
Na huji kutoa kodi.
Sasa mimi nilijuaje kama kuna kiongozi mmoja amegombania nani? Na Gamondi. Gamondi mzungu kachukua nani? Kashinda.
Unaweza kawa unatupiga tu bwana.
Waka tutaona mengi shehe.
Umewashika pabaya.
Kuna ile kajimbo kimoja, leo mambo mtaona, leo mambo mtaona, leo mambo, leo mambo. Ndio hivyo. Kwa hiyo Sostenes kupitia Mpenja TV lazima niwaambie. Waandishi wa habari, kuna muda mnapokwenda kuzungumzia ukweli mnawasaidia wale wanachama wa mtaa. Wako wanachama mpaka leo wanajiuliza na kutafuta kwa nini mwalimu ameondoka, hawajui sababu. Nendeni mkawaambie kupitia Mpenja TV. Sababu ni ugomvi wa kimahusiano kati ya kiongozi na nani? Na kocha. Kocha akashinda game, kiongozi leo imemuuma. Wewe naingia akilini mwalimu mechi ya 48 kufungwa mili afukuzwe.
Watu hawataki kufungwa.
Kwani toka hao viongozi wa nani Yanga haijafungwa? Walimfukuza nani?
Fungwa mechi nyingi.
Walimfukuza nani?
Imefungwa mechi nyingi.
Che, wakae wakijua, wakae wakifikiri, huo ndio ukweli. Waandishi hamtaki kuzungumza hili. Na kwa sababu waandishi mshaingia kwenye fadhila, na ukishaingia kwenye fadhila, fadhila ikikununua mwisho unakuwa mtumwa, ukweli huwezi kusema. Wasaidieni maskini mashabiki wa Yanga, wasaidieni wanachama wa Yanga, waondoeni kwenye janga hili.
Kwa hiyo unasema na yule kocha mechi ya kimataifa washindi hata moja.
Pale kuna kocha, mimi nimekwambia dukulia mwitu.
Ramovic. Ramovic ana.
Dukulia mwitu shekhe yule.
Sidi Ramovic.
Mimi nakwambia dukulia mwitu.
Wenyewe wanakuambia mtu chuma.
Na iweke. Mwezi wa ngapi shekhe?
Mwezi wa 11.
Mpaka Januari njoo nioje Mpenja TV. Kama atakuwepo.
Ah bwana. Ramovic asiwepo mpaka Januari.
Ibenge anakuja kumpasua hapa hapa.
Ah bwana.
Sasa bwana kwanza nina siri.
Bwana sikia Alphonse kaambia watu wafunge kamba kwenye midomo. Unaona habari Alphonse?
Nani? Alphonse nani?
Si yule msemaji wa Yanga anaitwa Alphonse Ali mimi. Wanaambiwa ile mechi yao wafunge hivi mdomo hivi pap. Wakishamaliza kufunga mdomo, wakifika pale getini ndio wafanyeje? Wafungue. Yaani yule Alphonse atawapeleka kama vile ambavyo kuna mtu anaweza kulipeleka pikipiki anavyotaka kutoka na akili yake inavyompa. Wameshaambiwa siku hiyo waje wafunge midomo, wakifika pale wafungue ndio wanakwenda kumfungua Dube afunge.
Wanasema wanaenda kumkaanga Al Ahly hapo.
Watu waseme. Watu waseme sherehe. Hakuna timu yoyote imeweza kupata mafanikio kwa kumuondoa mwalimu. Mwalimu ambao tayari alikuwa ameshatengeneza misingi iliyokuwa bora, misingi iliyokuwa mizuri. Leo unafukuza mwalimu, umebakiwa na siku 6 kwenda kucheza kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na baadhi ya walimu, hakuna mwalimu ambaye anayeweza kuamini mfumo atakaokuta ambao mwenzio amefanyaje, ameutengeneza. Mwalimu yoyote mwenye CV kubwa lazima atakuja kutengeneza mfumo wa kwake. Mwaka huu hesabu hawana chao.
Lakini Kisugu inasemekana Simba ndio wa kwanza wanafurahi Gamondi kuondoka kwa sababu alikuwa mwiba mchungu kwao.
Sisi mabaya yote tunakuta Yanga, sisi tunapiga ngoma kidedea. Jini mfarakano kashakuwepo pale, ikiwezekana babu atie kabisa mjini. Kichefuchefu achafuke wale. Hakuna mwana Simba anaweza akafurahia jambo baya akachukia jambo baya nani la Yanga. Lazima Yanga akipata jambo baya mwana Simba lazima afanyeje? Afurahi. Na mwana Yanga likimpata jambo baya Simba lazima afanyeje? Afurahi. Hii ndio asili ya ushabiki wa Simba na Yanga. Hii ndio asili ya utani. Nyinyi mnataka Gamondi anaondoka, sisi tunapiga nani tulie? Sisi tunafurahi.
Mnanyosha mikono hivi.
Na sio Gamondi tunaudu kulia mwitu. Wala wauliza nengeleko kulia mwitu manake nini?
Kulia mwitu ni nini?
Wewe toka lini kasketi kocha ka
Mpaka kocha msaidizi Musa Ndao kaondoka.
anayekuja
Bado hawajamtangaza.
family friend. Libebe hiyo kocha msaidizi wa Yanga family friend.
Ni City.
She family friend. Huko kwingine sitaki kufika. Lakini kocha msaidizi wa Yanga anakuja family friend. Lugha moja shehe. Ngoja, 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 ngoja.
Simba mapema.
Hiyo ngojo ngojo hiyo lugha hiyo shehe, family friend wakikaa.
Ubingwa mweupe kwa
Mapema tu asubuhi shehe. Mimi naambia wana Simba wale biriani tu mwaka wetu.
na mpanzi huyo jana kwenye mechi ya kirafiki tu kaanza mabala.
Sio dogo. Sasa hivi nakwambia Sostenes. Tunacheza tarehe 22 dhidi ya Pamba. Naamini itakuwa mechi ngumu. Naamini mechi itakuwa ya ushindani, lakini wana Simba tumejiandaa kwenda kuisupport timu yetu. Na inshallah kwa mazoezi naamini Mwalimu Fadlu Master no hapa wachezaji wa Simba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Leo hii wana Simba wa Shinyanga, wana Simba wa Tabora, wana Simba wa Mara wote tarehe 22 wanakutana Mwanza. Na hivi wana Simba wa Dar es Salaam zaidi ya gari 20 na something zimeshajaa kuelekea Mwanza kuisupport timu yetu. Mwaka wetu huu. Mwaka wa ubaya ubwela huu.
Unatangaza mwaka wenu mapema hivi.
Mwaka shehe.
Raundi ya 10.
Sasa mimi nataka nikupe ofa. Miaka miwili iliyopita raundi ya 10 Simba alishawahi kuongoza ligi.
Haijawahi kutokea.
Mwaka huu
Mnyama yuko pale.
tena anaongozwa kwa mambo yote, anaongozwa kwa pointi, kafunga magoli mengi, kafungwa machache. Kweli sio kweli? Dalili gani hizi shehe?
Siku njema hii.
Inaonekana asubuhi mapema. Kwa hiyo naambia wana Simba mwaka huu wasio na wasiwasi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua ubingwa NBC.
Sema mnatamba mapema mwaka huu.
Lazima tutambe. Lazima tutambe. Kama tulio watumwa wanakwenda kufanya kazi vizuri kwa ndio.
Hapo pabaya sasa Kisugu. Kisugu bwana, kameramani atazima mic kule bwana, tuondoke.
Che.
Kisugu. Kumbe mmewatuma
Wapo.
na wanafanya kazi.
Kazi inakwenda vizuri.
Kisugu.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nao wajue. Japokuwa kuna watu wanataka kuwafukuza, wanajua ndio wao, sio hao shehe.
Mkenge huo.
Yule mzee mbeba mafaili wamekula kichwa. Yule mzee sijui aliotoka Zambia wamekula kichwa.
Nani? Bwana.
Yule bwana mdogo si mtu wa propaganda so nini wamekula kichwa. Yule sijui jamaa ataongoza kwenye nini ligi sijui kwenye nini wamekula. Jini mfarakano ana hatari.
Ubaya?
Na mimi nawaambia, nataka niwaambie management ya Yanga, na wapo ndani ya wiki mbili wawe tayari Wameshawatangaza wanawataka kuwafukuza wote kwenye Yanga.
Wewe Kisugu unatoa siku ngapi?
Nawapa wiki mbili.
Wewe Kisugu ni nani utoe wiki mbili bwana?
Moja, mimi nawapa wiki mbili kwa sababu endapo wakikaa kimya kutaka kusubiria timing, mimi nitawafuatia mapema vijana wajue wakatafuta ajira na maisha yaendelee.
Bwana Kisugu ni nani bwana Kisugu?
Nimesema
Kisugu ni nani wewe Kisugu?
mbeba mafaili wamekula kichwa. Yule sio kutoka Zambia wamekula kichwa. Yule sio mwenyekiti wa nani ligi nini wamekula kichwa. Yule kila siku anashinda mitandao kuwadanganya watu. Sema jamaa kashajiwahi, kaandika barua arudi kule kule.
Wapi sasa?
Kule kule.
Wapi?
Kule kule. Kakumbuka nyumbani she kule kule. Barua kula saa 2.
Ndio ile nyumbani kwetu kuzuri.
Nyumbani ni nyumbani. Kule kule karudi.
Kisugu wewe.
Yes kaka.
Unazo za ndani?
Kabla sio za ndani, lakini tujue kwamba leo timu yetu ya taifa ya Tanzania inacheza dhidi ya Ethiopia kule Kongo. Kikubwa ni kusimama kwenye dua na sala, kuombea wachezaji wetu wapambane kwenda kuipambania nchi ili kuhakikisha kwamba tunapata point 3 na leo tarehe 19 na Guinea katika uwanja Benjamin Mkapa. Kikubwa tunahitaji kushuhudia timu yetu ya taifa kwa mara ya 4 inakwenda kuqualify katika mashindano ya club nani ya AFCON 2025. Back to back mara mbili itakuwa jambo jema, itakuwa jambo zuri. Mimi naamini mwalimu wetu ameandaa kikosi vizuri, kachagua wachezaji wazuri, watajua dhamira ya Tanzania kuona timu yao ina qualify. Inshallah tutakwenda kupambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda kucheza fainali mashindano ya AFCON barani Afrika.
Kisugu mimi nikuage kwa hisani ya Said Ramovic.
Asante, lakini nami nikuage kwa niaba ya Muharila Cup, mashindano bado yanaendelea. Muleba kule Kagera, Muleba kule Kagoma, kuona namna ambavyo inakwenda vizuri, na kupitia advocate Mwarila leo ametoa ofa kwa mwana Muleba. Leo mashindano free she. Hana kiingilio. Kiingilio mguu wako tunakwenda kuangalia burudani. Kwa hiyo kikubwa niwaombe sana watu wa Muleba kuhakikisha wanakwenda uwanjani, mambo yanakwenda vizuri.
Kisugu mimi nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru sana.